Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media? Bana, leo tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya vinyozi wa hapa mjini, vinyozi maarufu, wananyoa mastaa wengi sana. Na of course leo tunaenda kupiga naye mastori mengi sana kuhusiana na kazi yake, kunyoa watu maarufu na ili swala ambalo liko mjini kwa sasa hivi. I'm talking about my brother Sheila. Inakuwaje mzee?
Bwana poa, inakuwaje?
Mishe zinaenda?
Kama
Bana, out from watu maarufu ambao wanafanya nao kazi, tunaona pia kuna raia wa kawaida ambao wanafanya nao kazi. Hivi kuna tofauti ya bei kati ya mtu maarufu na mtu wa kawaida, hata kama cutting inakuwa ni ile ile style moja?
utofauti wa bei inategemea na staili. Kwa sababu unajua kuna wengine wananyoa, mwingine anapaka black, mwingine anakuwa anaweka wevu, mwingine anaweka rangi. Kwa hiyo ina maana kila mmoja bei inatofautiana kutokana na kile anachokifanya. Yeah, of course ndo tofauti wa bei. Na kuhusu swala la staili inayofanana ya mtu maarufu na mtu wa kawaida, utofauti wake ni mdogo sana. Utofauti wake ni mdogo sana.
Yes, maybe labda natamani kujua kwamba mtu wa kawaida, raia wa kawaida ametaka style ambayo ya pia msanii fulani huwa anaitumia, umeelewa? Ni kwamba bei ambayo ulitumia kwa msanii na kwa tofauti na kwa raia wa kawaida, ama inakuwa ni ile ile kutokana na style ni moja?
Mara nyingi huwaga mimi nawafanyia bei ile ile. Mara nyingi huwaga mimi nawafanyia bei ile ile kutokana na unajua kuna bei ya kumfuata mtu nyumbani na kuna bei ya kumnyolea mtu hapa. Sasa hao watu maarufu wengi baadhi yao huwaga nawafuata nyumbani. Japo kuna wengine huwaga wanakuja hapa. Kwa hiyo ina maana mtu yote ambaye anaweza kaamua kuja ofisini anakutana na bei ya ofisi. Ila mtu atakayeamua bwana nimfuate nyumbani ndio atakutana na bei ya nyumbani ambayo sasa ndio inakuwa tofauti yani. Yaani ya nyumbani inakuwa sio kwa maarufu, sio kwa mtu wa kawaida. Yaani nikikufuata nyumbani bei unayokutana nayo ni ile ile yani. Yaani hapa ni ile ile na ya mtu kukufuata ni ile ile.
Kuna zile hata za wasanii, kwa mfano wasanii wa music siku hizi wamekuwa sio sana kwenda studio, wanaita tu maproducer wanakuja na rekodi, kuogopa ile kujichanganya na watu wa kawaida. Kuna wasanii ambao of course najua kwamba kwa asilimia kubwa wasanii huwa unawafuata. Kuna wasanii ambao wale ni I don't care kwamba wanaweza wakaja wakakutana na raia wa kawaida wakajichanganya na fresh.
Yeah. Wapo yani kuna wasanii ambao mimi yani wao hawa don't care yani. Yani ni watu fulani ambao yani hajali kutoka kuna mtu au hakuna watu. Yani yeye anapojali yeye anataka kuja anyoe aondoke.
Na pale ambapo anakuja analeta zile za kistar, labda ile kukaa kumute aongee nini, ama anajichanganya kawaida kama yuko sehemu tu ya kawaida akaja kufuata huduma kama watu wengine.
Wanajichanganya kawaida yani. Kusema kweli yani kwa sababu kwanza mimi ninavyoishi nao, yani mimi naishi nao kiushikaji yani nakutania nataniana. Kwa hiyo inafika mahala mtu anakuja hapa, yani watu kwanza jinsi wanavyomuona ni tofauti na jinsi ninavyoishi naye. Hivyo yani. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuja hapa afu akatengeneza mazingira ya kuleta ustaa. Hivyo yani. Yani ni watu ambao naishi nao vizuri yani naishi nao vizuri. Wote wanaokuja ofisini. Yani wako fresh yani.
Sasa maybe labda unaweza ukatudokezea kwa sababu unafanya kazi na mastaa wengi, mastaa ambao ni I don't care, anaweza akaja hapa kama unavyosema akajichanganya na watu wengine kawaida kabisa.
Wakina Jay Melody, wakina Mario na Mbosso. Yani hao watu ni ambao ni muda wote wanakuja. Yani hajali ni mchana, si usiku. Wapo wengi ambao wanaweza wakaja. Yani wanakuja mchana iwe ni usiku. Wao wanachojali ni kwamba hawapendi sana ile kukaa kwenye foleni. Anaweza kupigia simu, bwana kuna watu wangapi hapo? Labda wawili watatu, basi akibakia mmoja nishtue. Na maana anapobaki mtu mmoja unampigia simu anakuja. Unaweza kukuta labda mimi kwenye foleni yangu ndo kabakia mtu mmoja, lakini kuna vinyozi wengine. Kwa sasa ina maana hao wengine wanaokuta kwa na mtu mmoja na watu wawili. Kwa hiyo anapokuja humu ndani anakutana na watu. Kwa sasa ina maana ile pale yeye anachokiangalia ni anakuja anatumia muda gani kukaa na kupata huduma yake na kuondoka.
Hapo hapo kwa wasanii, kuna wasanii ambao hawajawahi kabisa kufika hapa, yani wao ni mara zote unawafuata.
Yeah.
Msanii kama nani au nani na nani?
Yani kwa mfano kama wakina Diamond hawajawahi kufika hapa. Wapo wasanii wengi wengi kidogo ambao hawajawahi kufika hapa.
Umenitajia Diamond. Diamond tushafanya naye kazi.
Yeah, nishawahi kumnyoa sio mara moja. Mara nyingi tu nishawahi kumnyoa. Lakini mwisho siku kitu kimoja nitakiwa tukitambue kwamba unajua wasanii ni watu wa kutembea tembea. Kwa hiyo na alafu sijui hii lipo la huku ni huku kwetu Bongo, unajua mastaa wetu wa huku Kibongo, wa huku kwetu Bongo. Hakuna star naweza nikasema mwenye Kinyozi permanent kwamba mimi huyu naweza nikawa natembea naye labda kama jinsi wanavyofanya labda kwa photographer au kwa videographer lini bana, nikienda Nigeria naenda naye, nikienda South Africa naenda naye.
Photographer.
Lakini mastaa huko kwetu wengi ni nikienda South Africa nitakutana na kinyozi kule kule nitanyoa. Kwa hiyo unaweza kujikuta umemnyoa mwezi huu, alafu mwezi unaokuja kasafiri kaenda kunyolewa Nigeria. Kwa hiyo mama unajikuta hivyo yani, lakini ni watu ambao inapofika muda akakupigia simu, unamfuata unaenda kumnyoa.
Hapo kwa Diamond, hivi Diamond pale ambapo unafanya naye kazi, mtonyo unakuwa vipi? Labda unaweza kama utaweza kutuambia bwana waga anakukeshi kiasi fulani.
Kwenye swala la hela analipa kama watu wengine wanavyolipa, kwa sababu unajua kama nilivyokuambia mimi bei ya mtu kumfuata nyumbani inakuwa ni bei moja ya msanii na ya mtu wa kawaida. Siwezi kumtengenezea kwa sababu huyu ni star nimpige zaidi ya huyu. Ya, kwa hiyo mimi bei ni ile ile moja ambayo naweza nikamfuata mtu wa kawaida akanilipa na yeye anaweza akanilipa.
Labda miongoni mwa mastaa ambao umefanya nao kazi, star yupi ambaye kwa mara ya kwanza anakucheki? Kwanza nataka kufahamu huwa anakucheki katika mtindo gani, kukupigia namba iliyoko kwenye bio au kukufuata DM? Na star ambaye aliwahi kukucheki na alivyokucheki kidogo kama uka surprise ni nani?
Mimi naweza nikasema kuna wengine wananicheki kupitia watu. Yaani kwa maana hanipigie straight moja kwa moja, anaweza kumtumia mtu bana, labda hata kama ni manager wake au mtu wake, watu wake wa karibu wale. E bwana, nahitaji fulani aje aninyoe, mpigie simu mtu fulani. Kwa hiyo unajikuta umepigiwa simu, bwana, mambo vipi, kama kaa kuna mtu fulani anataka uje umnyoe. Muda gani, muda fulani. Kwa hiyo kwanza mimi surprise ya kwanza ni huyo huyo mwenyewe Diamond. Na nakumbuka Diamond alinipigia simu, nakumbuka mara ya kwanza naenda kumnyoa alikuwa ni MBOSSO, sio kama sikosei, MBOSSO au Director Ken. Ndio mtu wa kwanza alonipigia, ndio mtu alonipigia simu first time ile naenda kumnyoa. Akaniambia bwana njoo Mbezi. Uje, nataka uje umnyoe Bigi. Ndio kwa mara ya kwanza, na nakumbuka ilikuwa usiku. Ilikuwa jioni jioni hivi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni surprise kwa sababu ni kitu ambacho yani unajua kuna ile mtu ambayo haujawahi kufanya naye kazi alafu tayari kashakuwa yupo katika level fulani hivi ya kuangaliwa na watu wengi, yani ni mtu fulani.
Level fulani.
Kwa hiyo kuna ile kutetemeka, hofu, lakini namshukuru Mungu. Na wa pili hata Harmonize. Hata Harmonize, sema na Harmonize naye ilikuwa ni Kenny.
Kenny naye.
Ilikuwa ni Kenny naye. Ni watu ambao nilipopigiwa simu kwamba bwana njoo mnyoe mtu fulani, tuko location, maana nakumbuka Harmonize ilikuwa location. Nilishtuka, lakini kwangu bado ilikuwa inanitengenezea ile kwamba nakujiona ya bwana, kumbe kweli watu wanakiona ninachokifanya.
Watu kuna maneno wanasemaga kwamba wasanii sometimes wamekuwa ni magumashi sana, sometimes kuna wengine wanafanya nao kazi akulipi, yani katika namna ya kuamini kwamba yeye kwa sababu ni star anaweza akakutangaza zaidi kuliko kukupa pesa. Hizo zilishawahi kukutokea kwako?
Ya, hizo zinatokea, lakini inategemea wewe mwenyewe, wewe yani unajiwekaje kwa wale watu wanaofanya nao kazi. Ujue ukienda katika mazingira ya kutaka umaarufu watakutumia, utawanyoa, hawatakulipa. Lakini mimi ninavyoenda, mimi naenda kwa sababu ya kufanya kazi, na ndio maana hao watu nilokutajia haujawahi kuona kwenye peji yangu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana ninavyoenda mimi naenda kwa sababu ya kumnyoa. Kama yeye anaweza akaridhishwa, na kwa sababu huwezi kujua huyo mtu hiyo siku atakuwa katika mudi gani, kumpigisha pigisha mapicha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninapoenda pale, mimi nakuwa naenda na userious wa kile ninachoenda kukifanya. Yaani mimi naenda kwa sababu ya kunyoa. Namnyoa, nikishamaliza nasubiri, ananilipa naondoka. Ya, tunapiga story fresh.
Kuna msanii yote ambaye alishawahi kukuletea mizingo, labda ile zilipigwa ama mnaleteana kwamba labda unakuja unamnyoa au unamfuata unamnyoa, alafu baada ya hapo kwamba labda hela anakwambia baada ya siku fulani kama kukopana hivi.
Nimaliza naondoka. Hajawahi kutokea msanii wa kukopana, lakini aishawahi kutokeaga msanii akaniambia ninyoe, yani kwamba niwe namnyoa afu awe ananitangaza. Mshaelewa vizuri? Yani huyo alishawahi kunichana.
Anakutagi nini?
Alishawahi kunichana live yani. Yani ile kwamba mimi wewe ninyoe, mimi nitakuwa nakutangaza.
Nakutangaza.
Lakini kile kitu alichonilipa, yeye unajua yeye ndo alisema. Lakini kile kitu alichonilipa mimi hakijaniridhisha. Yani sikuridhika nacho. Yani kiukweli mimi niliondoka afu sikurudi tena.
Sikurudi tena, ni yule mshikaji
Katika wasanii wengi au watu maarufu ambao umefanya nao kazi, ni yupi ambaye ni kinara sana na ni mteja wako mkubwa kuliko wengine, umemnyoa mara nyingi kuliko mastaa wote ambao umewanyoa?
MBOSSO.
MBOSSO.
MBOSSO. Kutoka MBOSSO labda anaweza kaja na Marioo. Yeah, hao ni watu ambao kwanza mimi yani wana appreciate sana ninachokifanya. Yani watu ambao wananikubali. Yani watu ambao unaweza ukawafuata ukiwauliza kuhusu mimi, wanakuambia kabisa huyu yani level zake sio za hapa. Yani wananikubali sana kwa kifupi yani.
Sawa, MBOSSO mara nyingi sana, lakini MBOSSO hatumuoni sana kwenye peji yako. Ni kwamba MBOSSO hapendi kumpiga picha au vipi?
Unajua yule ni mtu ambaye yupo katika management, au sio? Kwa hiyo ina maana kuna muda mwingine anapokuwa anakuja hapa mimi ashia kunipanga, alafu mimi ni mimi, yani yule mimi ni mshikaji wangu, kwa sababu yule mimi nimeanza kumnyoa hata kabla hajaingia Wasafi. Nadhani kama ukiangalia kwenye page ya Shira ya Cutting, posti za mwanzo kabisa unakutana na picha ya MBOSSO, iko chini kabisa unakutana na picha ya MBOSSO. Kwa hiyo ina maana ni mshikaji wangu ambaye tofauti na saloni. Yaani MBOSSO mimi napiga naye story, tunakutana sehemu nyingine, yani tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo maana ni mtu ambaye tunapiga story kama za kifamilia. Bwana sikiliza ndugu yangu, yani kinachofanya kinakuwa hiki na hiki na hiki ni hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sasa mimi naelewa. Mimi naelewa kwa sababu najua kabisa ni mtu ambaye yupo katika usimamizi na anafanya kazi katika sheria. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kufanya vitu vingine ili mradi kwa kuangalia maslahi yako.
Sawa, ndugu yangu bwana bro, kuna hili jambo ambalo liko mjini bwana, dada yetu mfanyabiashara NIFFER bwana, tulikuwa tunafahamu kwamba mlikuwa mna date, lakini NIFFER kwenye interview kwenye moja kati ya chombo cha habari amekanusha, akasema mlikuwa washikaji, mlikuwa wana. Umeona ndugu yangu, hili swali limekaa vipi?
Mimi naomba hili jambo tusilizungumzie ndugu yangu, kwa sababu ni vitu ambavyo vishapita na hayupo katika maisha yangu huyo mtu uliomtaja. Kwa hiyo kikubwa hiki tulichokiongea, mimi nadhani hayo ingekuwa inatosha, kwa sababu kaka mimi sasa hivi nina familia na mke na maisha yangu mengine. Kwa hiyo huyo mtu tuachane naye.
Kidogo yeye alisema kwamba mkuwa na mahusiano, mlikuwa tu ni watu mnaojuana, mnafanya biashara na vitu kama hivyo.
Basi hiyo ni yeye kasema. Mimi kwangu no comment. No comment ndugu yangu. Yaani mimi sina cha kuongea chochote yani. Kwa sababu kama nilivyokuambia haya ni vitu ambavyo tayari vishapita. Kwa hiyo sina cha kuongea chochote.
Bado mnawasiliana?
No.
Kwa nini hamwasiliani? Mligombana?
Bro, mtu mimi sitaki kumzungumzia. Kiukweli kabisa, sitaki kumzungumzia huyo mtu. Yeah, hivyo. No.
Sawa, ikitokea sasa anataka labda ukamfanyia huduma kwenda kumnyoa, labda akanyoa zile nywele ambazo kwa nazo sasa hivi akataka aje umnyoe aje au umfuate na kuaje?
Nani yani? Nani?
NIFFER.
Ah, bro. Bro, mbona unamng'aniza sana huyo mtu? Ushamkataa. Nishakwambia sitaki kumzungumzia huyo mtu, unaendelea kumng'aniza.
Poa, neno lolote la mwisho kwa Watanzania, lakini pia kuhusu kazi yako, kuhusu ufanyaji kazi na mastaa na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka na kuzunguka kazi yako of course.
Ni nachomshukuru Mungu kwanza ni hiki ninachokifanya. Watanzania wengi sana wanakikubali. Sio kupitia comment tu ninazozipata. Kwa hicho ni kitu kikubwa sana na appreciate kwa watu wanakubali mimi hiki ninachokifanya. Na kitu kingine kuhusu watu gani umeniambia? Mastaa si ni nani?
Mastaa kufanya nao kazi.
Mimi nafanya kazi na mtu yeyote. Mimi nafanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo ina maana kama kuna watu labda wanahofia kuja kufanya kunyoa kwa Shira labda kwa kutegemea kwamba kuna gharama kubwa, sio kweli.
Kwa sababu anafanya kazi na mastaa.
La, sio kweli. Gharama ni za kawaida, ni bei ambazo Mtanzania yeyote anaweza kuziafford. Ya, kwa hiyo Watanzania wote mimi nawakaribisha, tunanyoa watu wote, wanawake, wanaume, watoto. Yaani mtu yote anayenyoa sisi tunamnyoa.
I hope utakuwa umefahamu mengi sana kuhusiana na my brother Shira kufanya kazi na mastaa, lakini jambo ambalo liko mjini kuhusiana na masuala ya NIFFER na vitu kama hivyo. Inaitwa Rick Media, kaa karibu na platform zetu zote na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Charming Charles, behind the camera Driving Genetics.